Karibuni tena katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuendelee kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo ni swali linalosema, kwa nini Yesu alisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu alipokuwa pale msalabani alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maneno haya ya Yesu msalabani yamekuwa yakitafsiriwa kwa namna mbalimbali. Wengine hufikiri kuwa Yesu alikuwa ameachwa kabisa na Mungu, kana kwamba Mungu hakuwa pamoja naye au hakumsikiliza tena. Wengine hata huhoji uungu wa Yesu kwa msingi wa maneno haya. Niliwahi kumsikiliza mchungaji mmoja akisema kwamba Mungu alimwacha Yesu pale msalabani eti kwa sababu Yesu alifanyika kuwa dhambi, na hivyo Mungu hakai na dhambi. Dhambi na Mungu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo eti kwa vile Yesu alifanyika kuwa dhambi ili aweze kubeba dhambi zetu, maana yake ni kwamba eti Yesu alikuwa mchafu. Kwa hiyo alikuwa amelaaniwa kwa kubeba laana yetu, na hivyo eti Mungu alijitenga na Yesu kwa sababu hiyo. Hakika nilishangaa sana kwa mahubiri hayo, lakini wakati mwingine sio tu kueleza kitu pasipo utafiti wa kina, kufuatana pia na maandiko na kujifunza kwa wingi. Sasa ukweli ni kwamba maneno ya Yesu ni ya kina sana katika fumbo letu la imani. Ni muhimu kujua kwamba haya siyo maneno ya mlalamikaji, kwamba Yesu hakuwa anamlalamikia Mungu kwamba Mungu amemwacha. Haya hayakuwa maneno ya mlalamikaji. Yesu hakuwa akimlalamikia Mungu kwa namna yeyote ile. Yesu aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu hakuwa akimlalamikia Mungu kwa jinsi na namna yeyote ile. Ni muhimu kuelewa pia kuwa kila neno alilolisema Yesu, kila tendo alilolifanya na hata yale aliyofanyiwa, yote yalikuwa na kusudi maalum ambalo ni kutufundisha na kutuelekeza. Nirudie tena kwa kifupi kwa kusema kwamba maisha ya Yesu na kila alichokifanya au kufanyiwa na hata kusema, vyote vilifanyika ili kutufundisha na kutuelekeza. Sasa je, Yesu alikuwa anamaanisha nini? Yesu aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Je, yalikuwa ni malalamiko ya Yesu au yalikuwa ni mafundisho kwetu? Je, Yesu alikuwa anaipigania nafsi yake au alikuwa anataka kutufundisha jambo kwa kusema maneno hayo? Sasa jibu ni hili. Yesu alikuwa anatuelekeza. Aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu hakuwa akilalamika, bali alikuwa anatuelekeza. Alikuwa anatuelekeza wapi na nini? Yesu alikuwa anatuelekeza kwenye Zaburi ya 22. Yesu alituelekeza tuyatazame mateso, kifo na ufufuko wake katika Zaburi ya 22, ambayo hiyo ndio Zaburi iliyoelezea hali yote nzima kuhusiana na mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ni kwa nini nimesema kwamba Yesu alituelekeza katika Zaburi hiyo?
Yesu alituelekeza katika Zaburi hiyo kwa sababu alinukuu maneno ya Zaburi ya 22 sura mstari wa kwanza. Yesu alinukuu Zaburi ya 22 mstari wa kwanza na alisema hivi: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu alisema kama tunavyoona katika Mathayo sura ya 27 mstari wa 46. Na maneno haya Yesu aliyanukuu moja kwa moja kutoka katika Zaburi ya 22, ambayo ukisoma mstari ule wa kwanza nao unasema vile vile, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa Yesu kama alikuwa katika malalamiko, asingenukuu kifungu cha Zaburi, bali angeasema maneno ya uchungu kutoka ndani mwake. Lakini tunaona kwamba Yesu anachukua kifungu au mstari mzima wa Zaburi akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na ndivyo ilivyo katika Zaburi ya 22 mstari ule wa kwanza. Sasa ni kwa nini Yesu alitamka maneno haya? Ukiangalia desturi za Wayahudi, kunukuu mstari wa kwanza wa Zaburi kulikuwa ni njia ya kurejelea Zaburi yote nzima. Nirudie tena, katika utaratibu wa Kiyahudi, pale mtu anaponukuu mstari wa kwanza wa Zaburi, ilikuwa ni njia ya kurejelea Zaburi yote nzima. Hivyo basi, Yesu hakuwa anaonyesha maumivu tu, bali alikuwa anaelekeza watu wote waweze kuelewa maana ya Zaburi nzima ya 22. Nirudie, Yesu alituelekeza tuielewe Zaburi nzima ya 22 kwa sababu ndiyo Zaburi inayoelezea matokeo yote ya pale Kalvari. Sasa ni kwa nini tumesema hivyo? Ni kwa sababu Zaburi ya 22 inaelezea mateso ya Kristo kama nilivyosema. Zaburi hii inaelezea kwa ajabu kabisa yale yaliyokuwa yanatokea kwa Yesu msalabani. Tujue kwamba Zaburi iliandikwa miaka mingi na Daudi, lakini ilikuwa inaeleza kwa namna ya kipekee kabisa yale yaliyokuwa yanatokea kwa Yesu pale msalabani. Sasa Yesu alituelekeza kwenye Zaburi kwa sababu Zaburi inasema mambo yafuatayo. Ukisoma Zaburi ya 22 mstari wa 7 inasema, wote wanaoniona hunidhihaki. Yesu alidhihakiwa tangu wakati anahukumiwa mpaka wakati anakufa msalabani. Tukumbuke walimdhihaki wakisema, umeokoa wengine, basi jiokoe na wewe mwenyewe, jishushe hapo msalabani, na mambo kadha wa kadha ambazo zilikuwa ni dhihaka. Zaburi ya 22 mstari wa 7 unathibitisha yale yote yaliyotokea. Wote wanaoniona hunidhihaki. Ukisoma mstari ule wa 16 katika Zaburi hii ya 22 inasema, wamenichoma mikono na miguu. Wamenichoma mikono na miguu. Sasa ukiangalia Yesu katika mateso yake, walimpigilia misumari mikononi na miguuni kama Zaburi inavyosema. Vile vile ukisoma mstari ule wa 18 unasema, wamegawana mavazi yangu. Huo ni mstari ule wa 18. Na kweli katika mateso ya Yesu askari walimvua nguo zake wakagawana yale mavazi. Sasa kwa kunukuu Zaburi hii, Yesu alikuwa akisema, Yale mnayoyaona sasa ni utimilifu wa maandiko. Nirudie tena kusema, Yesu anasema yale mnayoyaona sasa ni utimilifu wa maandiko. Tuliona hapo mwanzo Yesu alisema ili andiko litimie, alipokuwa anaelezea kisa cha Yuda Iskarioti kumsaliti Yesu. Na hapa pia Yesu anatupeleka katika Zaburi ili tuyaone, ambayo ni utimilifu wa maandiko. Maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa mateso yake hayakuwa ya bahati mbaya. Yalikuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu wa wokovu tangu mwanzo. Yesu hakuteswa, hakuuawa kwa bahati mbaya, bali ilikuwa ni utimilifu wa maandiko ambayo yanatokana na mpango wa Mungu wa wokovu wetu tangu mwanzo. Yesu alionyesha maumivu ya kibinadamu halisi. Yesu tunajua ni Mungu kamili na ni mwanadamu kamili. Sasa akiwa pale msalabani, ni wazi kwamba alihisi kweli maumivu makali. Alihisi vile vile upweke. Aliona uzito wa dhambi. Alikuwa na hali ya kuonekana kama ameachwa. Hiyo hatuwezi tukaikataa katika ubinadamu wa Yesu, ulikuwa ni wazi. Sasa Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Lakini haimaanishi kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba Yesu alipofanyika kuwa dhambi eti Mungu alimtenga. Hapana. Lakini tunaona kwa yeye kubeba dhambi zetu, alizibeba kwa gharama ya maumivu makali, ya upweke, uzito wa dhambi hizo na hali ya kuonekana kama ameachwa. Katika wakati huo, Yesu aliingia kikamilifu katika hali ya mwanadamu aliye mbali na Mungu, kwa sababu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu wote. Nirudie tena. Katika wakati huo, Yesu aliingia kikamilifu katika hali ya mwanadamu aliye mbali na Mungu, kwa sababu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu wote. Yesu alichukua nafasi yetu. Sio kwamba Mungu alimtenga Yesu kwa sababu eti sasa ni dhambi, hapana. Lakini Yesu alichukua nafasi yetu. Na hiyo ndiyo maana kuu ya maneno haya. Yesu alilia kama mtu aliyeachwa kwa sababu alikuwa amesimama mahali petu. Wanadamu wengi huhisi wamepotea, wanahisi wako mbali na Mungu, wanahisi wameachwa kwa sababu ya dhambi. Yesu alichukua hali hiyo yote juu yake. Alilia kilio chetu, alizungumza maumivu yetu, ili hakuna mtu awezaye kusema Mungu haelewi ninachopitia. Mara nyingi tumesikia watu wakisema, hivi kweli Mungu anaona mateso haya? Kwa nini Mungu ameruhusu haya yanatokea? Kwa nini Mungu ameruhusu maumivu haya? Tukidhani kwamba Mungu haelewi tunachopitia. Mungu anaelewa tunachopitia kwa sababu Yesu alichukua nafasi yetu pale msalabani. Kama vile tunavyohisi kupotea, Yesu alihisi hivyo. Kama vile tunavyohisi kwamba tuko mbali na Mungu, Yesu alituonyesha katika mazingira yake pale msalabani. Kama vile mtu anavyojisikia mpweke, Yesu alikuwa hivyo. Alichukua kila nafasi yetu pale msalabani na alilia kilio chetu.
Alizungumza maumivu yetu. Zaburi ya 22 haishii tu katika huzuni. Hili ni jambo la muhimu sana kujua. Kama nilivyosema, Zaburi ya 22 haishii tu katika huzuni. Zaburi hii inaanza kwa uchungu, lakini inaishia katika ushindi na tumaini. Hakuficha uso wake kwake, bali alisikia kilio chake. Hilo tunalisoma katika Zaburi hii ya 22 mstari ule wa 24. Unasema kwamba hakuficha uso wake kwake, bali alisikia kilio chake. Tukisoma mstari ule wa 27 unasema, ncha zote za dunia zitamrudia Bwana. Hivyo basi, Yesu aliponukuu Zaburi hii alikuwa pia anaonyesha kwamba kuna ushindi unaokuja baada ya msalaba, yaani ufufuko. Yesu anatufundisha jinsi ya kusali katika giza. Hata katika mateso yake Yesu alisema, Mungu wangu. Hata alipohisi kuachwa, bado alimwita Mungu wake. Sasa Yesu alikuwa anatufundisha jambo. Alikuwa anatufundisha kwamba tusikate tamaa hata tukihisi Mungu yuko mbali. Wakati mwingine tunaweza tukawa na matatizo tukadhani kwamba Mungu yuko mbali nasi, lakini tusikate tamaa, bali tuendelee kumwita Mungu wangu. Tuendelee kuomba hata katika maumivu. Imani inaweza kubaki hata katikati ya giza nene. Yesu alisema, mbona umeniacha? Alisema hivyo si kwa sababu Baba alimwacha kweli. Alisema hivyo kwa sababu alikuwa anatimiza Zaburi ya 22 kama tulivyosema tangu mwanzo. Alikuwa anatimiza Zaburi ya 22. Na mbili, alikuwa anaonyesha kuwa yeye ndiye Masihi anayeteseka. Tatu, alikuwa anabeba dhambi zetu. Nne, alikuwa anaingia katika hali ya mateso ya mwanadamu. Na mwisho, alikuwa anaelekeza kwenye ushindi wa baadaye. Hivyo basi, msalabani Yesu aliingia katika giza kuu, tena zaidi, ili pasiwepo na giza lolote litakalobaki bila uwepo wake. Sasa ni muhimu tukasali sala ifuatayo. Bwana Yesu, ninapohisi peke yangu na kuachwa, nikumbushe kuwa ulipitia hali hiyo kabla yangu. Nifundishe kukuamini hata ninaposhindwa kuelewa. Nisaidie kushikilia imani hata katikati ya maumivu. Amina. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo.